Na unajua kule kwa kamishna vile vile tunatakiwa kutengeneza vibox kama hizi.
Ndio Rex ule tunatengeneza.
Kama hizi.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Hizi lazima zitengenezwe kwenye ofisi ile ili yale mafaili ya kamishna yanarudi hapa.
Sawa.
Sasa aina ya maboksi ndo kama haya. Hivi hapa manispaa mna hati ngapi? Unaweza kukumbuka idadi ya waliomilikishwa?
Kama ambao tumemilikisha mkuu ambao tunao kwenye mfumo karibu 19,500. Na sisi wamiliki wote tumeshaingiza kwenye mfumo mheshimiwa.
Wote.
Wote wako kwenye mfumo.
Kama ngapi?
19,500.
Problem yangu na halmashauri hizi, yani kujua kwenye faili humu kuna nini ndio ngumu.
Mm.
Nyaraka zimejaa lakini hazijaonwa na mtu. Umeelewa?
Ndio.
Sasa hili faili ni la nini? Maana si lazima hizi zimeonwa na watu.
Mm.
Ndio.
Sasa mbona hakuna reference ya kuonyesha kwamba nyaraka hizi zimeonwa na watu?
Hata kabla hajaingia ilikuwa
Hizo zote mheshimiwa, mara ya kwanza tulikuwa tuna mapungufu makubwa, hatukuwa na huo mfumo. Alipopita mheshimiwa naibu waziri akatoa maelekezo uwekwe mfumo huo, tuweke folio numbers, ziwekwe na hizo transborder na minute sheets humo ndani. Kwa hiyo tumejaribu kuimprove karibia robo ya mafaili yetu tumeshafikia hatua ya kuwa yana mfumo huo.
Lakini ngumu sana hata kama mnataka kushikana mashati, nani ameona nini, nani kachelewesha,
mm. Nani ali
Yes.
bila
Kwa mara ya mwisho ilikuwa kwa
Yeah.
kuwa na kumbukumbu hapa.
nani, huwezi ukajua.
Sawa sawa. Lakini kwa sasa faili zetu zote mheshimiwa tunaenda kwa mfumo wa minute sheets.
Haya yamefungwa.
And closed mheshimiwa.
Mnapeleka wapi? Mnabaki hapa.
Masijara yetu ni ndogo, kwa hiyo tuna changamoto, tunahitaji iwe pana zaidi kwa sababu tuna namna ya kuweka mafaili yetu.
Hati ziko wapi?
Hati ambazo tuna ndio.
Masia ziko mbili, sio? Hati masia nyingine iko wapi?
Sisi tunayo hii moja mheshimiwa.
Hati ziko wapi? Yaani mafaili yanaandikia hati yako wapi?
Atakuwa ni haya haya, Mheshimiwa Waziri.
Ni haya haya mheshimiwa.
Haya.
Eh.
Lakini ya karibuni kabisa yako wapi?
Huwa ni haya. Ya karibu tunayo yako, kwa mfano yako mengine yako mezani pale.
Huyu namtayarishia hati.
Huyu anatayarishiwa hapa.
Hii ndio hati yenyewe.
Yeah, hiyo ndio rasimu ya hati.
Rasimu ya. Kwa hiyo baada ya hapa ilikuwa inaenda kwa kamishna.
Baada hapo tunazicompile tunazipeleka kwa commission.
Nani huwa anapeleka kwa kamishna?
Mara nyingi huwa tunapeleka sisi wenyewe.
Sio wateja.
Wateja mara chache, kama mwenyewe anataka kupeleka tunampatia, lakini kuepusha usumbufu kuchukua ni mteja mwenyewe.
Lakini nani anachukua kutoka kwa kamishna? Hizi usipeleke tena, wacha zisomwe hapa hapa. Hizi hazitaenda tena.
Sawa mheshimiwa.
Tazikabidhi hapa hapa.
Sawa.
Lakini mbona hata hii ambayo ni mpya kabisa ina karatasi nyingi, lakini hapa
Ndio.
Kuna action.
Ni afisa mmoja ndio ambaye alikuwa amekamilisha.
direct mpaka imefika kwako, si lazima umeona watu wengi waliotia makaratasi, waliotia makaratasi yote haya mpaka imefika kwako wewe, si lazima wewe unaonekana.
Kwa mfano hapa, mfano hii. Lazima kwa mfano
Sasa kwa hizi hati mpya unazoanza sasa, lazima utaratibu uwe wa kisasa kidogo, ili msije mkashikana mashati baadaye, nani aliharibu, nani hakufanya vizuri.
ndio. Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Unaona kama huyu, lakini karatasi nyingi zimeshawekwa humu ndani, zimeingiaje?
Ndio.
Haya ndo majarada mapya yanayotoka Tabora.
Basi itakuwa ni haya.
Haya.
Kwa sababu hii tumeletewa juzi juzi, hata wiki haijapita.
Ala.
Itakuwa ni haya.
Na karatasi ndo hizi za hati.
Na karatasi ni hizi hapa.
Jitahidini kuweka kumbukumbu kama hii.
Sawa mheshimiwa. Sawa.
Unaona hapa? Hapa kuna mtu ameona.
No.
Unaona? Hapa kuna mtu ameona.
Na unaweza kumshika kabisa kwamba kwa nini ameona tarehe 21 lakini mpaka tarehe 2 halijashughulikiwa.
Ndio. Haijashughulikiwa sawa.
Unaweza kukamata kabisa ukajua ni nani huyu aliyekwamisha.
Ambaye amezembea sawa sawa.
Nyinyi mlipata muda wa kujitayarisha vizuri kwamba nakuja, kwa hiyo naona mmejipanga vizuri. Ningekuwa nimeshtukiza nisingekuta hivi au.
Mheshimiwa Naibu Waziri alitusaidia sana kutuwezesha kuwa kwenye utaratibu mzuri. Ndio mheshimiwa.
Na ulipaji wa kodi ukoje?
Ulipaji wa kodi unaenda vizuri kiasi kwa sababu sasa hivi tuna asilimia 59.5, kwa sababu lengo lilikuwa ni kukusanya milioni.
Asilimia ngapi? Tatizo ni nini?
Yeah.
Kwa nini hamjafikia zaidi ya nusu na sisi kwenye umri wa budget tumeshafika theluthi mbili?
Tumejipanga mkuu. Kwanza tunahakikisha mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu, mwisho mwaka huu fedha tutakuwa tumeshafikia malengo, sababu hata kipindi cha mwaka jana tuliweza kuvuka lengo ambalo tulikuwa tumewekea.
Au usifike mwisho.
Ndio.
Mimi nataka naposoma budget mwezi wa 4 mwishoni tayari iwe, usisubiri mpaka mwisho.
Sawa. Ndio. Sawa, sawa mheshimiwa. Sawa mkuu.
Lakini hapa ofisi yenu nimeipenda, pamoja na kwamba mlijua nakuja, lakini nafikiri mmejiandaa vizuri.
Sawa. Ndio mheshimiwa. Sawa.
Mheshimiwa.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja, na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu, duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear, dress well for less.